Kule ambako yuko Martin Munene, ni kwamba kule ubugiaji pombe ndio ambao unawahangaisha wakazi, manake wenyeji wa maeneo yale ni kwamba idadi yao imeongezeka, walevi chakari wanalewa. Ni shibe, ni mawazo, ni shida gani? Martin Munene, kwako.
Naam, asante sana Rashid. Na unatupata moja kwa moja kutoka eneo la Ndogamano katika kaunti ya Nyeri. Na mahali hapa ambapo nimesimama ni katika mji wa eneo hili Ndogamano, lakini hapo awali nimeweza kuzunguka tukaingia katika mashamba fulani na katika nyumba za watu tukitaka tu kujua taswira haswa kwa masuala haya ya watu kubugia pombe kiholela yako vipi. Na tukarudi hapa mjini na nataka tu niweze kuzungumza na mmoja wa wakazi hapa ili aweze kutupa taswira kamili. Inasemekana kwamba kwa muda wa mwezi mmoja hivi watu kama watatu wamefariki kutokana na vileo ambavyo wanasema kwamba wao wanaona havifai. Wanasema kwamba vilabu katika eneo hili saa zingine unakuta vimefungwa, lakini watu wanakuja wanabisha, wanaingia na wanaweza kupata kileo. Na nataka tu tuanze tuzungumze naye huyu dada aweze kutueleza yeye ameshuhudia nini. Labda utueleze unaitwa nani na utueleze taswira kamili iko vipi hapa, hali iko vipi kwa kifupi.
Mimi naitwa Emma, huku ndio nyumbani. Hii mambo ya pombe imetusumbua sana hapa. Sisi kama wakaaji wa hapa, vijana wanakunywa pombe sana sana na wanakufa. Kama mimi nilipoteza my own brother, the only son to my parents, 2 years ago as a result of alcohol. Kwa hivyo hii ni maneno ilianza kitambo sana na ni maneno ilianza kitambo sana na tumefika mahali tuka demonstrate. Kuna siku tumeenda ku demonstrate sisi kama wamama tukatembea hadi huko chini mahali kunaitwa Magana, lakini hatukuweza, our voices were not heard. So tulichapwa na vijana wakaturushia mavi, hizo vitu zote ndio tukarudi. Our voices were not heard. So as you can see, the place is in a very low mood. We don't have people who are able to talk because the village is mourning. That's what I can say.
Na labda kuna visa ambavyo vimeshuhudiwa hivi karibuni vinavyohusiana na watu kufariki kutokana na ulevi.
Naam, kuna kisa kimeshuhudiwa juzi hivi karibuni hapa. Na kulingana na wakaaji wa huku vile wanasema hiyo kisa ilikuwa juu ya pombe.
Na tumeweza kujaribu kuzungumza na watu hapa, wanasema kwamba wanahofu ama wanahofia kutueleza sisi hapa haswa kwa mji huu, lakini huko kijijini tumeweza kuzungumza nao. Labda kwa nini watu wana hofu ya kuzungumza kuhusu swala hili kwa maoni yako?
Kwa maoni yangu, we sometimes feel a bit intimidated here and we are not able to air our views. And that is why you can see that this issue about alcohol has gotten to this level, because when we try to raise our voice, we get intimidated. So it is very rare to find someone who is going to talk about it here. Yeah.
Na labda tukimalizia, mnataka nini ama mnataka kuona nini?
Kwa maoni yangu mimi naweza sema kama inaweza kuwa regulated. Kwa pia naweza sema ile pombe inauzwa huku iuzwe tu pombe halali kama ni lazima iuzwe. So I would really ask the leadership here, I would ask the people concerned in business permits and all that to come hear our cry and work on it, because we are mourning. A whole village is mourning. I feel like a certain generation is just being wiped out.
Naam, asante. Haya, Rashid, taswira iko hivyo, na kama nilivyosema tumeweza kufika na tumeweza kuzungumza na wazazi wale, na ni taarifa ambayo labda tutakuwa tukienda hapo baadaye. Wanasema kwamba wao wamezika vijana wao. Mmoja anasema alifariki siku mbili tu zilizopita, mwingine anasema kwamba walikuwa na mazishi wiki iliyopita, na wanasema kwamba watoto wao, wazee wao ni kama wanabugia mvinyo na njia isiyofaa. Vile vile taswira ambayo tumeipata hapa ni kwamba watu wengi ambao tunazungumza nao wanasema wako tayari kuzungumza, lakini wanasema wao Kuzungumza wakionekana kwa kamera kwa sababu wanasema wanatishiwa maisha yao na mambo kama hayo, na ni swala ambalo tutakuwa tu ili tuweze kujua kina cha watu kuogopa hivyo ama kukuwa na hofu kama vile ni vipi, na tuweze pia kujua watu ambao wanasimamia usalama eneo hili wana yapi ya kusema kuhusu swala hili. Sina la ziada kutoka kwangu, mimi ni Martin Munene.